Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Tutaona tangu kituo cha abiria cha Dar es Salaam Passenger Station mpaka Morogoro Passenger Station unakoishia mradi huu kwa fezi ya kwanza. Tunaanza na kituo hiki kitakachokuwa na jumla ya ghorofa 3 na floor 4 ikihusisha na ground floor. Abiria watatakiwa kupanda kutoka ground floor chini mpaka ghorofa ya 3 juu, ndipo waweze kuingia katika treni zitakazokuwa juu ya madaraja haya ambazo hazitagusa chini kabisa. Zitakuwa kwenye madaraja na ili kuweza kupanda lazima awe juu ya ghorofa katika jengo hilo nililokuonyesha hapo nyuma. Katika jengo hilo watapanda kwa kutumia lifti au escalator zinazopanda zenyewe au kwa ngazi za kawaida. Ujenzi katika eneo la jiji la Dar es Salaam, maeneo ya mjini yote toka pale station Posta na maeneo ya Kamata mpaka nje kidogo ya jiji, kunakuwa na madaraja haya ambayo yanahakikisha treni hii haipiti chini kabisa. Ikipita chini treni hii kutakuwa na ajali nyingi kutokana na kasi na spidi ya treni hizi, na hivyo ikaamriwa zipite juu kwa juu. Ni mpaka nje kidogo ya jiji ambako hakuna msongamano mkubwa wa magari ndiko ambako treni hizi zinategemewa kuanza kupita chini. Hapo unaweza kuona itakavyokuwa nje kidogo ya jiji ambako treni zitaanza kupita chini, maeneo ambayo hakuna tena msongamano wa magari. Sehemu zingine reli itapita chini, magari yatapita juu, na kuna sehemu ambako reli itapita juu na magari yatapita chini. Hapo kuna kituo cha abiria kinachoitwa Pugu Passenger Station. Kituo hiki kama ambavyo unaweza kuona ndicho kituo cha kwanza ukiondoa kituo kikuu cha Dar es Salaam Passenger Station. Ukitoka pale kuelekea Morogoro, kituo cha kwanza kinakuwa ni Pugu kama ambavyo umeweza kuona. Wakati wa nyuma uliweza kukiona kikiwa kimefikia sehemu kubwa, ilikuwa ni asilimia 90 na sasa ni zaidi ya asilimia 93 mwezi huu wa 11 Novemba. Kampuni iliyoshika mradi huu Yapi Merkezi kutoka nchini Uturuki, Turkey, unaweza kuona inavyohakikisha mradi huu unaenda katika ubora wake. Mambo ni hivyo. Kuna mahala ambako kuna milima ya hapa na pale kutoka Pugu, lakini hawa kampuni ya kimataifa ya kutoka nchini Uturuki Yapi Merkezi imehakikisha inajenga reli standard. Ikumbukwe reli hii inatakiwa idumu kwa muda usiopungua miaka 100 kabla ya kuhitaji kufanyiwa marekebisho tena. Ukiondoa eneo dogo lenye usumbufu, basi kinachofuata ni kipande kilichokamilishwa, na unaweza kuona reli ile pale inang'aa na nguzo za umeme ziko pale zinang'aa. TANESCO Tanzania watakuja kuweka waya za umeme kwenye nguzo hizi ili kuwezesha treni ya umeme kuweza kutembea katika reli hii. Pembeni kidogo kuna reli ya zamani na kisha imeongozana na reli ya kisasa ya standard gauge, yani SGR. Sehemu ambazo zinaonekana ni steppe au waterlogged au ni wetlands kwenye maji maji, basi kumejengwa madaraja. Sehemu chache ambazo zilikuwa zimebaki, basi utandikaji wa reli umefanyika kwa kasi ya hatari. TRC Reli, shirika la reli Tanzania, limehakikisha linausimamia mradi huu katika kiwango cha kimataifa. Unaweza kuona, nikuambie tu hapo baadaye utaona World Bank, yani Benki ya Dunia, wakurugenzi wote walitembelea mradi huu baada ya kusikia huko Afrika nchini Tanzania kuna nchi inafanya kitu cha hatari, yani cha ukweli. Hapo ni Soga Passenger Station, na mbele ya kepo hapo ni sehemu ya abiria, na abiria pia wanaweza kuingia huku ndani, lakini hapo mbele ni pale wakati wanataka kuingia kwenye treni, sehemu ya mbele kabisa, au mkono wako wa kulia au kushoto. Hapa unaweza kuona reli yetu inaendelea kusonga mbele tukitafuta Ruvu. Kuna sehemu za treni kuhifadhiwa. Angalia sasa mambo yanavyoenda wakati wa ufungaji wa kebo za umeme. Hapo unaweza kuona kebo za umeme zinaanza kufungwa sasa. Mambo si hayo? Utasemaje? Huko Jenafa lazima ukutane na vitu konki, vitu ambavyo ni vya msingi. Hapa unaweza kuona wanafanya hydroseeding. Hydroseeding ni upandaji wa nyasi na mimea mbalimbali pembeni ili kusiwe na mmomonyoko wa udongo.
Lakini hapa unakutana na ujenzi wa madaraja. Hili ni daraja katika mto mdogo. Mambo yanaenda kama hivyo kuhakikisha kwamba maji yakija hayabebi daraja. Hapo tunaingia Ruvu, sehemu ya mbele, sehemu ya abiria kusimama wakati treni imefika ili wapande. Ruvu Passenger Station ni kituo kile, na hapa ni mto Ruvu. Nadhani unaujua mto huu. Ukipita pale Ruvu kwa basi huwa tunakutana na mto huu. Na pale mitambo ya Dawasco inachota maji. Hapa ndio mto wenyewe ukiwa huko maporini. Reli ya kisasa ya SGR pia imepita na daraja umeweza kushuhudia mwenyewe lilivyo daraja kwenye mto Ruvu kama hivyo. Mambo ni mazuri. Mto ni huo na daraja ni hilo. Basi mambo ni matamu kama hivyo, hakuna kinachoharibika na makaravati ya kutosha yako kuhakikisha kwamba reli hii inakuwa katika kiwango cha kimataifa. Mambo yanaendelea kupanda miti midogo midogo na nyasi na kila kitu ili kuhakikisha mmomonyoko wa udongo pembeni hausababishi madhara kwenye reli. Maeneo ambayo yanahitaji kutengenezwa na barabara mbadala yanatengenezwa barabara mbadala kuhakikisha kwamba kama kunahitaji maintenance au marekebisho madogo madogo, basi barabara hizo zinakuwa zinaweza kutumika. Lakini kikubwa, mmomonyoko wa udongo usichukue ardhi. Endelea kutizama mambo yanavyoenda kama hivyo. Sehemu ambazo maintenance au marekebisho madogo ya vyombo, ya vichwa vya train pamoja na treni zenyewe, marshalling yard unaweza kuona kama hapo. Eneo kubwa la kilomita nyingi sana limetandikwa reli na unaweza kuona sehemu ambayo kutasukwa mitambo ya umeme kwa ajili ya kufua au kurudufisha, basi nazo zimeandaliwa. Wakati nguzo za umeme zikiwa zinapendeza kabisa pembeni ya reli ya kisasa ya SGR, yani Standard Gauge Railway, na sehemu za kurudufisha umeme ni kama hizo, unaweza kuona na mitambo ya kurudufisha umeme iko hapo kama hivyo. Yani mambo yatakuwa ni moto. Aliyekuwa haamini basi anatakiwa aanze kuamini sasa, maana mambo ni moto sana. Unapoona sehemu za kurudufisha umeme, ndugu mtazamaji, zikiwa zimetengenezwa kama hivyo, basi upate kuamini kwamba reli hii itakuwa inatumia na treni zitakazokuwa hapa zitakuwa ni treni za umeme na si vinginevyo. Wakati maeneo ambayo ni sumbufu pia yanaendelea kuwekwa sawa kilomita chache sana. Nikukumbushe tu, mwakani lazima treni za umeme zianze kupiga safari zake kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Unaendelea kuona vituo vya abiria hivyo ulivyoviona ndugu mtazamaji. Kila kituo kitakuwa na sehemu za maduka, migahawa, sehemu za vyoo, sehemu za kuoga, sehemu za parking, sehemu za ofisi, sehemu za makazi ya wafanyakazi yani kota, na sehemu za huduma mbalimbali zikiwemo supermarket na vitu mbalimbali vya kiofisi, yani huduma za msingi. Hii ni Ngerengere Passenger Station. Hapa ambapo pamebaki ni sehemu ya mbele au kepu ya kusimama abiria wakati tu treni imefika. Wakati wakisubiri treni kabla, wanaweza kuwa ndani huko ambako kutakuwa na maduka na vitu mbalimbali nilivyokueleza. Hapa ni sehemu ya urudufishaji tena. Mambo ni matamu kabisa ndugu mtazamaji. Ikumbukwe wakati unaendelea kuangalia, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe Jenafa TV, basi gonga subscribe chini ya video hapa baada ya kumaliza, na usisahau kulike video hii. Lakini cha muhimu zaidi, unaruhusiwa kuacha maoni yako hapa chini ya video, kutoa pongezi kwa serikali ya John Pombe Magufuli, lakini pia kutupongeza Jenafa TV tunaokuletea mradi huu. Lakini unaruhusiwa pia kuwapongeza Yapi Merkezi, kampuni ya kutoka nchini Uturuki inayosimamia utekelezaji wa mradi huu, lakini pia kupongeza TRC Reli Tanzania. Na kisha usisahau kusubscribe hapa. Lakini nikuambie kitu kingine, Yapi Merkezi walifanya study tours na wanafunzi wanaosoma masuala ya misitu na wakatembelea misitu mbalimbali maporini huko kuangalia namna ya utunzaji wa misitu. Lakini wawakilishi kutoka Banki ya Dunia, World Bank Representative, walitembelea mradi huu ni baada ya kusikia kuwa huko nchini Tanzania, Afrika, kuna bonge la mradi unatekelezwa, na mradi wenyewe ni huu hapa. Mambo ni kama hivyo, ni matamu sana sana. Siku ya Republic Day of Turkey ni siku ya kusherehekea Jamhuri ya Uturuki tarehe 20 Amini, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2019, Waturuki walifanya sherehe kama hii hapa, unaweza kuona. Yani walienjoy, wakasherekea, wakafurahi wenyewe, mambo yakiwa ni mazuri kama hivyo. Unaweza kuona walikuwa katika jengo lao la ubalozi na wakafurahi sana, wakiwemo wafanyakazi wa Yapi Merkezi na watu wengine wengine hapa na pale, na Waafrika wakiwa wamealikwa, wakawepo kwenye eneo hilo. Nikukumbushe tena ugonge subscribe hapa chini ya video, ulike video na utuachie maoni. Karibu.